Na mtazamaji, karibu tuangazie mjadala wa leo. Bikifimbo, shikamoo. Karibu sana, umependeza kweli.
Alhamdulillah.
Mada umeisikia, dhulma katika familia, katika uhusiano, si tu dhulma za kimapenzi.
Nimeipata.
Kuna wazazi wanaodhulumu watoto wao, kuna wanaume wanaodhulumu wanawake, hiyo ndo sana, lakini kuna wale ambao wanasema siku hizi wanaume wanadhulumiwa sana na wake zao. Je, mbona mtu amdhulumu mtu anayempenda? Umetoka kwenu, umeacha wazazi wako na kila mtu, umemchukua huyu mtu ambaye haumjui, unakutana naye hiyo siku, unaenda na yeye, lakini ukifika huko inakuwa ni mateso. Kwa nini?
Kilobi, unajua siku hizi ndoa nyingi, baadhi ya ndoa kuna wanawake wanadhulumiwa hasa sana, na pia kuna wanaume pia huku chini ya maji wanadhulumiwa, ni vile tu hawasemi. Wajua hizi nyumba zingekuwa zinaweza kuongea, watu wangejua mengi.
Naam.
Lakini watu wanadhulumiwa kwa ndoa, ukatili umejaa kwa ndoa, na watu wanafaa kujua kudhulumiwa haimaanishi kupigwa peke yake. Kuna ile emotionally, kuna ile physically, kuna ile financially, kuna ile sexually abusive kwa ndoa. Lakini watu wao hawajui hiyo, manake hawajaambiwa hivyo ni abuse. Mtu anaona ni kitu ya kawaida, lakini ni vibaya sana.
So kudhulumiwa financially ndio gani hiyo?
Ile mtu anakunyima pesa yake na unaona vizuri ako na pesa. Si unaona anakudhulumu kisaikolojia hiyo pesa yake financially. Unajua vizuri mume wako ako na pesa. Ukimuitisha pesa anakuambia hana pesa. Mtu kama huyo utaishi vipi?
Na kama hana, pengine anakupea impression kwamba anaendesha gari kubwa, lakini ni mikopo inamsumbua.
Baadhi ya wanaume wako na pesa lakini ni wagamu. Unajua kuna wanaume pesa yao huwa haioni jua, lakini kwa marafiki inaona jua. Kwa hivyo lazima ukiingia kwa ndoa, angalia huyu mtu amelelewa vipi. Manake wengi pia malezi imechangia vile wanaishi na wake zao. Wewe kama uliona babako na mamako wanapendana vizuri, wanasaidiana, hawapigani kwa nyumba, utaenda kwa mkwe wenyewe utampiga kweli? Si utakaa na amani? Manake umezoea environment ile iko na peace. Na wewe kama mwanamke ulizoea mamako anaambia babako idiot, anamwambia mjinga, stupid. Wewe ukiolewa utaheshimu mume? Si utakuwa unajua ni vitu za kawaida. Maanake uliona mamako pia akitukanana pale kwake, ama uliona mamako pia akichapa baba yako. Kwa hivyo ukiolewa unapigana pia kwako. Kwa hivyo saa zingine unakuwa umebeba hiyo nini generation ya mama yako vile alikuwa ama baba yako unapeleka kwa ndoa yako. Kwa hivyo ni muhimu vile unalea watoto wako. Ndio wakiolewa ama wakioa wanakaa vizuri, wanajua kumheshimu mume na mke anajua, mwanaume anajua kumheshimu mwanamke.
Naam.
Manake wengi hawajui kuheshimu mume ni vipi ama kuheshimu mke ni vipi. Manake hajazoea, hakulelewa kama anajua mwanamke anafaa kupewa heshima, mume anafaa kupewa heshima.
Naam.
Hawajui. Kwa hivyo ni muhimu sana malezi.
Umesema kuna ile emotional torture, hiyo ndo gani, Bikifimbo?
Nikija hapa mume wako akwambie wewe ni mjinga ama umpika chakula vibaya, nakwambia kazi yako hujui kupika, kukaa tu. Wajua kila siku mtu anakuambia hivyo, anakuambia hivyo, anakudhalilisha self esteem. Ndio maana wanawake wengi huku nje hawana esteem yao iko chini. Mtu anajiuliza kwani sifai, sitoshi? Mbona mume nikiosha nyumba anasema nyumba ni chafu, hujaosha vizuri. Vyombo anakuambia hukuosha vizuri, hujapika chakula vizuri. Kila siku anakuambia hujui, hujui. Kila siku unajua kitu kinabaki kwa akili yako. Unajiuliza mbona mama huyu mume wangu kila sana niambia sijui. Yaani haizi kuniambia leo nilikuwa nataka chakula upike hivi ama ulitia mafuta mengi utie mafuta kidogo. Kila siku mwanaume ana put esteem yako chini, manake anakuambia there is nothing unaweza. Na sana sana ni kwa wale wanawake wanakaa nyumbani, wale housewives. Mtu huna lolote, huna kazi, huna chochote. Umekaa pale wewe unaprovidiwa kila kitu. Kwa hivyo ni vizuri ukiingia kwa ndoa usikae tu unamtegemea mume. Jichachue, imradi una mikono na miguu. Fanya kitu kidogo hata kama ni biashara ya nyumba. Usiseme sijasoma, siwezi kupata kazi. Maanake wengi wanasema sina masomo, siwezi kupata kazi. Kuna kitu unaweza kufanya. Wanawake mjipende. Wacha kukaa hapo unasema unakaa kwa ndoa mbaya, unapigwa, unawekwa maalama, unasema ninakaa kwa sababu ya watoto. Maanake wengi wanasema nakaa kwa watoto. Unafaa kujua watoto watakuwa watakuacha. What about yourself? Hiyo ndio swali unafaa kujiuliza. Does this money value me? Huyu mwanaume anakuvalue kivipi? Anakudhamini kivipi? Usikae pale unasema wacha atabadilika, ni ulevi unamfanya. Jipende mama, usiseme unakaa kwa sababu ya watoto. Tafuta kitu ya kufanya. The moment you make a decision, manake ndoa ni a choice. Hakuna mali imeandikwa lazima uolewe. Uolewe unapigwa, unaogopa kuachwa, unasema wacha nikae nivumilie manake nitaacha. Jipende. Toka kwa hiyo ndoa kama mwanaume anakupiga. Usiseme mwanaume atabadilika, manake mwanaume akikupiga kofi moja, ujue atakupiga tena. Kwa hivyo angalia huu mume vile nina date yeye akinikorofisha ama mkienda out anakuwa insecure, ukianza kuishi naye utakuwa vipi? Kwa hivyo ukiingia kwa mahusiano angalia hizi small small things. Temper zake ziko vipi? Manake mwanaume wa kuchapa mwanamke mara moja, usifikiri atabadilika, atakuchapa tena. Na hakuna haja unakaa unasema unaangalia watoto, unaishi kwa sababu ya watoto na huku unachungulia kaburi. Wacha Mwenyezi Mungu akuite wakati umefika, lakini sio mwanaume anakupeleka kwa kaburi.
Bikifimbo, kuna wanaume ambao husema wanawake wanapenda kupiga, usipompiga inamaanisha humpendi. Ati hata kama ni kofi at least mara moja tu.
Kilobi, kuna yale makabila huwa wanasema hivyo, lakini mimi sikubaliani na hilo. Mwanamume, penda mke wako, wacha mambo ya kuwa violent kwa mke wako.
Maanake ujue vile watoto wako wanakuona vile una treat mama yao, hawatawahi kupatia heshima. Na unafanya watoto pia hata wakitaka kuolewa wanajiuliza, kwa nini niende kuolewa na babangu anachapa mamangu? Wanasema wanaume wote wako sawa, kwa sababu anaona vile una treat mtoto wako. Na wale wanaume mko na daughters, nawaambia, ujue vile unamtreat yule mama wale watoto, ujue unazeeka, miaka inasonga, tunaishi maisha ya upesi. Huwa nasema you will not stay forever young. Unasema ati bado uko young unapiga piga mwanamke. Wewe kama unataka kupigana, kapigane na wanaume wenzako mababe kule nje. Usipigane na mwanamke. Wanaume wanapigana huku nje wakitengeza dili, wakinunua magari na manyumba, waoneshe ubabe wao. Kwa hivyo onesha ubabe wako kwa tajiri, lakini sio kupigana na mwanamke. Kwa hivyo vile una treat your daughter, ujue akiolewa, ile siku atakuja kuambia mume amempiga, utasikia ile uchungu hujawahi kusikia. Manake hakuna mzazi anafurahia mtoto anampigia simu kila mara mume amempiga. Kwa hivyo angalia kitu gani kinakuprovoke kinafanya unampiga mwanamke. Manake wengine wao wanakunywa pombe wanapigana. Wanaume wengine pia wakionja nje, mke wa nje anakuwa na kiburi, anaanza kupigana na mke nyumbani. Kwa hivyo angalia hiyo mahusiano unafanya kule nje ya changudoa, uko na mpango wa kando, inakufaidi vipi? Inaharibu familia yako, unapigana nyumbani na mke wako, ama inakusaidia? Manake a happy wife, a happy home. Kama familia si happy, kutakuwa na amani kwa hiyo nyumba? Na ujue mwanamke anaweza kupeleka heli ile ingine huwezi kuona, pole pole taratibu kwa nyumba. Usikubaliane na ule mwanamke amenyamaza kwa nyumba, unamfanyia vitu, unafikiria eti ni mjinga. Wanawake huwa ni silent killers. Kwa hivyo kaa ukijiuliza, mke wangu mbona anafanya hivi ananyamaza? Ndio maana unasikiaga mtu ameua mwanaume kwa sababu ya mambo kama hayo. Mkikuja kujua unasikia kumbe alikuwa kwa abusive marriage, lakini ile anger ameiweka. Na wale wanawake mmezoea kuita wanaume wajinga, unamuita mume wako idiot, unamuita sijui vitu gani, unamtukana. Chunga sana huo mdomo wako.
Na kando
Manake your son ama your daughter anasikia vile umeita ule mwanaume. Ndio maana unaona watu wengi hawaheshimu wazazi wao, hawaheshimu mababa zao. Baba akitukana mama ama mama akitukana baba, mtu anasema kama mamangu na babangu wanatukana kwa nyumba, it's okay.
kwa nini asitukane mtu?
Kwa nini nisitukanane mtu?
Na ukizungumzia watoto, dhulma kwa watoto, wazazi kuwatukana watoto inatokana na nini?
Hiyo ni mbaya. Inatokana na anger. Unajua watu sahii tunaishi maisha
Kando na hata kutukana, unapata mzazi amechoma mtoto mikono, sijui amechukua nini, amemgonga kikombe, mtoto amezirai, wengine hata wanakufa.
Kilobi, unajua kuna watu wameoana lakini hawapendani. Pengine ulilazimishiwa hiyo ndoa, ama ulizaa mtoto nje ya ndoa, umeolewa na mtu mwingine, unashindwa mtoto mfanyie nini? Yaani ukiona ule mtoto vile mwanaume amekufanya, unafikiria huyu mtoto ndiye amefanya ninapata hizi shida zote. Unapata wanakuwa na ile anger wanaweka kwa watoto wao. Na mimi huwa nasema hivi, jamani, huyu mtoto wako mlee vizuri, maanake atakusaidia hapa kesho. Vile nimesema tunazeeka. Usikae ukisema bado uko young, unasema ati bado we ni young taka. Hakuna kitu kama hicho. Miaka inasonga, na hawa watoto ukiwalea vizuri atakuinua hapa mbele. Kuna wazazi wengi hawana manyumba, wamekaa tu mjini Kilobi. Wale watoto ukiwasomesha, pengine ulikuwa hauna uwezo, pesa zako ni kidogo. Somesha ule mtoto, atakununulia shamba, atakujengea, atakutolea aibu. Kwa hivyo angalia huyo mtu unaolewa na yeye ama mtoto wako unamdhulumu kwa nini? Manake itamuaffect psychologically. Ndio maana unapata wengi wakiolewa wanakuwa na ile anger, ama kama ni kijana akioa hajui kupenda mwanamke, Kilobi. Manake anajua yeye hakuwahi pendwa akiwa kijana, akiwa mtoto, tangu utotoni. So kwa akili yake anajua hata mwanamke akiniambia I love you haamini, manake mama hajawahi kumwambia I love you. Na hakuna mapenzi mazuri kama ya wazazi. Mamako akikwambia nakupenda unasikia vizuri sana, hata babako. Lakini kama ulizoea kwa violent family, hata mwanamke akikwambia I love you, unajua unajiuliza huyu ananiambia I love you kwa nini? Manake hujazoea hilo neno. Kwa hivyo wazazi wapende watoto wao.
Kuna wale ambao husema ati mke akimwambia amempenda, hiyo siku anamwambia niambie tu chenye unataka.
Yes, manake hajazoea.
Naam.
Mazingira yale alilelewa nayo ni tofauti sana. Kwa hivyo ukipata na mwanaume kama huo, jua vile utamjenga, umuoneshe ndio kweli kuna mapenzi unaweza pendwa.
Naam. Naam.
Afadhali upende mke wako, upende watoto.
Naam.
Na kama uko kwa ndoa mbaya unapigwa kila kucha, kila saa unalia, tahadhari. Usije ukaekwa mchangani kama Mwenyezi Mungu hajakuita.
Lakini kuna wale ambao pengine hubadilika. Kuna wale ambao watakupiga leo wakwambie ni ulevi, kesho ukiamka hata hakumbuki alikupiga.
Kilobi, kuna wale watu wanapigana wakiwa sober. Sio wengi wanapigana wakiwa walevi.
Lakini ulevi ni kweli mtu anaweza sema alimpiga mtu na hakumbuki?
Hawezi, mlevi huwa anajua. Ukiona mtu mlevi anakuambia kitu, Kilobi, ametoa hapa ndani ya roho. Kwa hivyo usione mtu mlevi anakuambia mambo yale ulifanya ama anakukumbusha vitu, unasema ni ulevi. Walevi huwa wanajua nini wanafanya. Kama ametoka kwa baa akajua nyumbani, mbona asijue kitu anakuambia? Si ametoka kwa baa akafika kwa mlango yake? Mbona aseme nimepotea nimeenda mlango wenyewe? Si huwa anafika nyumbani? Kwa hivyo yale mambo yote anakuambia yatie kwa akili yako. Ambia Mwenyezi Mungu akupe wisdom. Hakuna shule ya wisdom, Kilobi. Wisdom ni Mwenyezi Mungu anakupa. Kwa hivyo jiulize, huyu mume anaponiambia hivi ama anaponipiga ama akinitukana mbele ya watoto, anamaanisha nini?
Naam.
Na wanaume mjiheshimu. Huwa wanasema, Kilobi, ukishafika 35 years umeishi half of your life. Ukifika 40 Umebaki na miaka 20 ama 23 kama Mungu amekuwekea 70.
Naam.
Kwa hivyo tunza hiyo miaka, jipende, ishi vizuri na amani na familia yako. Wacha kufanya kiburi, wacha kupigana kwa nyumba yako. Watoto wakikuona wanasema hata baba angekaa huko nje asije kuja nyumbani. Maanake ukija usiku wanajua lazima kutakuwa na vita. Kwa hivyo ina haja gani unafanya vita kwa nyumba yako? Kwa nini usienjoy life yako ile miaka Mungu amekupa?
Kuna adhabu ambayo hutolewa ama ni dhulma. Mke akimkasirikia mume wake anamnyima tendo la ndoa. Na kuna mwenye ameniambia pia siku hizi kuna waume ambao wakikasirikia wake zao wanawanyima tendo la ndoa. Utasema nini?
Kilobi, mtu ukikosana naye huwa anasema usihame kitandani. Maanake kuna wale wanahama wanaenda kulala kwa kiti. Ndoa yako haihusiani mambo yote na kukosana na mtu. Chumba chako cha kulala hakihusiani na kukosana na mwanaume ama mwanamke. Usihamishe vitu unaguragura unaenda kulala kwa kiti ama unaenda kwa room ya watoto. Hayo weka kando. Na huwa nasema chumba cha kulala si koti. Pale ni mahali pa kufanya mapenzi, tendo la ndoa. Kwa hivyo usiseme chumba chako cha kulala mwanaume mmeenda kulala, unaanza kuweka hapo ni kama unataka kumhukumu. Yaani pale ni kotini. Mambo ya ndoa ni mambo ya ndoa. Mkikosana, sameana. Dua nini, jua isitue chini, inaingia usiku na bado umemkasirikia mwenzako. What if unamkasirikia alafu asubuhi akose kuamka? Utajilaumu vipi? Kwa hivyo mtu ukikosana naye isifike jioni bado umeweka machungu. As much as wengine wanasema ah, Fauzia jamani, mambo mengine si ya kusamee, utasamee. Manake pia wewe kila siku usikienda kulala unaambia Mwenyezi Mungu akusamee.
Kuna wale wanahama chumbani kwa sababu wanasema huyu mwanaume amezidi, ataniletea ugonjwa. Pengine ni njia tu ya kumpea adabu ajue anakosea, arekebike.
Hapo inafaa Kilobi, huwezi kumpa mume wako wa ndoa adabu. Adabu gani unataka kumpa? Mamake mwenyewe umempata mtoto amekuwa mwenyewe ana meno, unataka kumpa adabu gani? Ni mtoto wako umemzaa? Mwanaume lazima ujifunze vile utamwongelesha. Akikosa jifunze kuongea. Mwambie mume wangu hapa na hapo ulifanya vibaya, nataka turekebishe. Lakini ukisema unataka kumea pembe ati unataka kumfundisha adabu, adabu gani? Wangapi wamesema wanafundisha wanaume adabu na wanaume wameenda wakaoa wengine? Alafu unabaki unajiuliza, jamani, ningejua singefanya hivi. Wangapi wamehama wakaenda kwao? Anasema ati namtia adabu, naenda kidogo nione vile atafanya. Unarudi unaambiwa kuna mke ameshaolewa. Manake mwenyewe umeharibu ndoa yako kikimbizana. Kwa hivyo kaa chini, ita wazazi. Ukiona mwanaume anazunguka zunguka ama anakuja akiwa mlevi kila siku, anatukanana, ita wazazi wake waambie. Waambie kijana wenyu anafanya hivi na hivi. Usiambie marafiki. Ambia wazazi wake wale walimzaa. Kama wazazi hawapo, kuna watu wazima unaweza kuongea nao. Waelezee, waambie kijana wenyu anafanya hivi na hivi na sifurahii na mambo kama hayo.
Bi Kifimbo, umesema kwamba wanawake wasifanye vyumba vyao vya kulala kuwa koti. Lakini hutaki watoto wasikize, hutaki kufanya pengine sebule ikuwe ni koti. Sasa hapo ndo mnaweza zungumza mambo yenu bila watu kusikia.
Kilobi, watoto wanalala saa ngapi? Si ni saa 2 watoto wanaenda kitandani wanalala. Unless kama wewe ni mzazi unaacha watoto wanaangalia TV mpaka saa 4 saa 5. Wenyewe wanasema kwa digital watoto waangalie TV. Watoto wakienda kulala, kaa na mume wako sitting room. Ama endeni kule nje muongelee huko nje, mwambie mume wangu mambo mengine hayanifurahishi, nataka tuongee. Tena una sober mind, usiende kwa baa kunywa pombe alafu muongee. Ah ah. Kaa chini na mume wako. Your husband should be your friend. Lakini kama mume wako si your friend, that means umeoa mtu ule hafai. Maanake ukidate unaanza kuwa friends ndio mnaanza kudate.
Naam.
Huwezi kuniambia ati mna date tu alafu mnaoana. Kwa hivyo lazima uangalie, is this man, is he able to be approached?
Naam. Naam.
Tena angalia unamapproach kivipi. Usikuwe mkali mkali unamwambia jana ulikuja mlevi, umekuja asubuhi. Ah ah. Ongea polepole. Hata mwambie tu mume wangu, jamani, hii mambo yako kuja kuchelewa hainifurahishi. Huku nje kuna mambo mengi usiku. Wacha kutembea usiku.
Naam.
Hivyo mume atakusikia mara moja, lakini sasa kama utapiga kelele, unapiga kidomodomo juju, mwanaume atakusikia?
Naam. Naam.
Unataka kupiga kotini, unataka kumpigia kelele alafu unamnyima tendo la ndoa, ataenda kutafuta kule nje.
Naam.
Manake mwanaume ako na options.
Naam.
Sisi wanawake ndio huwa hatuna options. Wanawake kuna options za kupata tendo la ndoa kule nje. Kwa hivyo tahadhari.
Kweli kabisa. Haya, Bi Kifimbo, niliuliza je, ni kwa nini mtu amdhulumu ampendaye? Asilimia 47 wamesema ni hasira, asilimia 4 wamesema ni ulevi, asilimia 23 wamesema mpango wa kando na asilimia 26 wamesema mali au pesa. Mtazamaji, shukran sana kwa kuweza kujumuika nasi katika kipindi hiki cha Nususi ya Jinsia. Nadhani ama nina matumaini kwamba umeweza kujifunza moja au mawili kutokana na makala haya. Mtazamaji, tutakutana tena wiki ijayo Mola akiridhia. Jina langu ni Mary Kilobi na mtangazaji wa ishara amekuwa ni Meresha Witi. Kwa heri kwa sasa.